Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji unayetufuatilia muda huu hapa. Jina langu ni Farida Saif. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufundisha jinsi ya kupika biriani la nyama ya ng'ombe simple na ni haraka sana. Mahitaji ya rojo: nyama nusu kilo, kitunguu saumu kilichosagwa pamoja na tangawizi kijiko kimoja cha mezani, yani kijiko kimoja cha chakula, pilipili manga iliyosagwa kijiko kimoja cha mezani, bizari nyembamba jira iliyosagwa kijiko kimoja cha mezani, mdarasini iliyosagwa kijiko kimoja cha mezani, maziwa mara ama maziwa mtindi vijiko vya mezani 5, pilipili mboga moja iliyokatwakatwa, vitunguu maji vitatu vilivyokatwa kwa slice, yani mviringo, nyanya 8 zilizoblendiwa, unaweza ukaziblend pamoja na carrot kama utapenda, tomato ya mkebe ama tomato paste ama nyanya ya kopo vijiko vya mezani 4, dania moja, viazi 4 vilivyokatwa, yani kiasi, sio vidogo sana wala sio vikubwa, unaweza ukakata kiazi kimoja vikatoka vipande 4. Rangi ya viazi, unaweza ukachukua kama rangi ya chakula ile ya orange ukapaka kwenye viazi vyako. Mafuta ya kupikia kiasi na chumvi pia kiasi. Mahitaji ya wali: mchele nusu kilo, mafuta ya uto vijiko vya mezani 3, rangi ya golden, yellow na cream. Hapo mahitaji yetu tayari tumeshayapata yote. Sasa tunaenda kwenye kutayarisha chakula chetu. Weka nyama kwenye sufuria pamoja na mahitaji yote ya rojo isipokuwa viazi, rangi ile ya viazi, kitunguu maji, dania, mafuta, ila vyote unaweka kasoro hivyo. Koroga vizuri, ubandike kwenye moto, uache nyama iendelee kuiva. Unaweza kutumia pressure cooker kama utapenda ama kama utakuwa nalo, ndo nyama iive haraka na ilainike vizuri. Lakini kama hauna, unaweza ukatumia tu sufuria la kawaida na ukaweka kwa muda mrefu ili nyama iweze kulainika. Kaanga kitunguu maji mpaka kiwe golden brown, kisha kiweke pembeni. Weka rangi ya viazi kidogo pamoja na chumvi kwenye viazi na uchanganye vizuri. Vikaange viazi kwenye mafuta mpaka viive na viwe vilaini, lakini visiive sana, kisha viweke pembeni. Tizama rojo lako na kama nyama imeiva na limekauka, weka viazi na vitunguu ulivyokuwa umeshavikaanga, dania na mafuta ya kupikia, na uliache lichemke kwa dakika 5 mpaka utakapoona mafuta yamekuja juu, yani mafuta yamepanda juu ya rojo lako. Hapo rojo basi litakuwa tayari limekwisha iva. Rojo lipo tayari, endelea na matayarisho ya wali. Bandika kwenye moto mchele uliokwisha kuosha vizuri na kuloweka kwa dakika kadhaa, na ufunike mpaka uanze kuiva, kisha mwaga maji, urudishe tena kwenye moto na utie mafuta. Tengeneza kishimo ama unaweza ukaweka wali nusu kwanza, alafu juu ukaweka rangi, ukaweka na mafuta ambayo tayari ulikuwa umekwisha kukaangia vitunguu vyako, alafu ukaweka na vitunguu kiasi ambavyo utakuwa umeshavibakiza wakati unaweka kwenye rojo lako. Alafu juu tena unaweka wali mwingine, tayari umeshaweka rangi chini, juu unaweka wali mwingine, alafu unafunikia na foil. Funika wali wako uendelee kukauka na kuiva vizuri. Hapo unakuwa umeweka moto wa chini, sio moto mkali sana. Utafunua baada ya dakika kadhaa, biriani lako lipo tayari. Unaweza ukaandaa mezani kwa kachumbali, pilipili ya kukaanga na juisi ya passion ama juisi ya tunda lolote ambalo utapenda. Kwa mapishi zaidi unaweza ukasubscribe, ka comment, ku like pamoja na kushare kwa ajili ya kutaka kujua vitu vingi pia kuhusiana na mapishi. Naitwa Farida Seif, tukutane wakati mwingine.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.